Naitwa Mwalimu Rashidi A. Rashidi kutoka Kilimanjaro. Mimi naongelea masuala ya huduma ya kwanza, first aid. Ningependekeza mtaala kuanzia ngazi ya awali waweke somo mahususi la huduma ya kwanza, kwa sababu tunaona tunaishi katika mazingira ambayo mtu yoyote akipata matatizo yoyote yale, kwa mfano amevunjika au amedondoka ghafla, kumpa huduma ya kwanza kwa wale wanafunzi inakuwa ni ngumu sana. Red Cross Tanzania inafundisha masuala ya huduma ya kwanza. Kwa hiyo mtaala wetu kuanzia ngazi ya shule za msingi uweke somo hilo la huduma ya kwanza na kuwe na walimu specialist kwa masuala ya huduma ya kwanza ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania kwa ujumla. Asante sana.
Kwa majina naitwa Ntigwiya Huligwa Ngulinzi, ni mratibu elimu toka shirika la Norwegian Refugee Council NRC Kigoma. Nimefuatilia sana uwasilishaji wa mkurugenzi, lakini pia na kufuatilia michango mbalimbali ya wadau wenzangu wa elimu. Nimekutana na mambo ambayo kwangu mimi binafsi yanatanguliwa na neno kumbe. Kumbe mtaala wetu wa Tanzania ni mzuri kabisa, unaeleza vizuri skills ambazo watoto wa Kitanzania wanapaswa kupata. Lakini kinachotokea, mimi pia ni mwalimu, kinachotokea ni kwamba walimu hawakuandaliwa vya kutosha, hawajaandaliwa vya kutosha kufahamu kile ambacho wanapaswa kuwapatia watoto wetu. Mimi ni mwalimu, lakini sijawahi kupata semina yoyote ya kutafsiri vizuri silabasi ambazo nazo ni tafsiri ya mitaala yetu kama ilivyowasilishwa hapa. Sasa kumbe walimu wenzangu huko wanafundisha tu kwa mbinu walizopata vyuoni. Lakini neno lingine hapa la kumbe nililokutana nalo ni kwamba kumbe hata walimu wenyewe huko vyuoni nao wanaandaliwa kwa maana ya kufundisha kwa vitendo, nao huko hapana, naomba nirudie, kwa maana ya assessment, kwa sababu tumeangalia mitaala yetu inalenga mtoto awe ajifunze kwa vitendo zaidi kuliko nadharia. Na hivyo kama anajifunza kwa vitendo zaidi kuliko nadharia, tafsiri yake assessment sehemu kubwa iwe upimaji unaotokea shuleni, kwa sababu walimu hawa ndio wanampima kwa vitendo na sio mitihani ile ya mwisho. Sasa kumbe hata walimu nao huko vyuoni kuna mchangiaji mwalimu anasema kule wanavyoandaa walimu wanawaandaa vizuri, lakini mwishoni upimaji wa mwisho unatoka kwa taasisi nyingine, sio pale vyuoni. Kwa hiyo kumbe kulipaswa kuwe na upimaji kiasi kikubwa kutoka vyuoni kwa walimu, lakini upimaji kiasi kikubwa kutoka shuleni, kwa maana ya watoto wafanye vitendo zaidi kama mtaala inavyoonesha.
Mwalimu anasema alikuja na kumbe, kumbe, kumbe. Kumbe yake leo imejibiwa. Asante sana.